Katika eneo bunge la Kinango, kaunti ya Kwale, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga alikuwa akifurahia burudani taratibu iliyomkaribisha ili azindue kampeni ya Okoa Kenya inayotaka kuwepo kwa kura ya maamuzi. Kufumba na kufumbua, mtu mmoja aliyekuwa amevalia tishati na kaptura akajitokeza kutoka katika umati na kuanza kumnyorosha Raila viboko mgongoni. Vilevile, gavana wa Kwale Salim Mvurya pia alicharazwa bakora kadhaa kutoka kwa mwanamume huyo aliyeonekana kuwa na bidii kwa kazi yake. Shamra shamra na mbwembwe za burudani zikawa zimegongomelewa msumari wa mwisho na kufungua ukurasa wa hotuba, kwani hatua ya bwana huyo ilikuwa tu kama kelele za mlango ambazo hazimkoseshi mtu usingizi.
Na wewe ulisema unataka magavana wajibike, na wewe jibika, waambie Wakenya hiyo pesa ilienda wapi? Bila. Sasa jana nilisikia walisema ati wanataka Raila ajibu, manake yeye alikuwa waziri mkuu. Eh? Mimi nataka kujibu hao. Ni wajibu. Ni wajibu. Mimi Raila Odinga niko tayari kwenda mbele ya kamati ya bunge ili nijibike juu ya hiyo pesa ambayo wanasema iliibiwa ya bilioni 15.
Polisi wanazidi kumsaka mtu huyo ambaye anadaiwa kupotelea kwenye umati, lakini hata hivyo, ikizingatiwa kuwa eneo la Pwani limekuwa jukwaa la joto kali la siasa, haijulikani iwapo ana akili punguani ama huenda alishawishika kisiasa.
Wewe juzi ulisema Lamu watu 50, watu 22 entities, watu 22 wanamiliki karibu eka 500,000. Mimi nakwambia watu karibu wawili peke yake wanamiliki Taita Taveta nzima, na mmoja tumjua. Na wewe.
Makabila mawili. Kabila ya kwanza ikatoa rais wa kwanza, ikatoa rais wa tatu, na sasa imetoa rais wa nne. Na kati ya marais hao wote wa kabila moja, wao ndio wanamiliki mashamba makubwa katika taifa letu.
Ama kweli ni kama tukio hilo lilisinya wengi waliofika kutokana na nyuso zao, lakini baadhi ya wapinzani wa kampeni ya Okoa Kenya na viongozi wa Pwani akiwemo mbunge wa Kilifi Kaskazini Gideon Mung'aro wamekana kutohusika na wakakashifu kitendo hicho. Je, kuchapwa kwake kweli kunakaribiana na tofauti iliyopo baina ya viongozi wa Pwani kuhusu mengi likiwemo suala la ardhi? Victor Wetende, Citizen Nipashe.